Jua walionizunguka ni masnitch, marafiki wanafiki hawaishi.
Kwa hali hiyo ulionayo sasa hii, haufai kugombana na majirani zako. Unachotakiwa ufanye kwa kipindi hiki, unafaa uishi nao vizuri ndio upate msaada kutoka kwao.
Rafiki yangu Amani, wewe hata hujui tu. Hawa majirani unavyowaona hapa, basi hawana lolote hapa. Vile wamekuona wewe hapa ndugu yangu, vile waja kunisaidia, ndio maana wanaletea hizi maneno maneno yao. Watu usione kama ni watu wazuri hawa. Hawa ni watu wabaya kabisa hawa majirani, ndugu yangu Amani. Hivi nadhani unavyonitembelea hivi ndugu yangu, hawa wanapenda.
Haufai kufikiria hivyo brother. Anyway, tuache hayo. Vipi, unaendelea vipi na hali? Nimekutembelea kabla weekend ifike, ndio nijue maendeleo yako yanaendelea vipi.
Ah, ndugu yangu, mimi naendelea vizuri kabisa, nashukuru Mungu na nakushukuru sana ndugu yangu kwa unavyonipambania. Nashukuru sana. Ila sasa ndugu yangu, kuna tatizo hapa limejitokeza, ila nashukuru tu kwa kutokea ndugu yangu, kwa sababu mimi hapa nilipo nilikuwa natakiwa nende nikafanye dressing, at least niende nikasafishe safishe, lakini sasa ndugu yangu hapa nilipo sina hata ndururu. Nilikuwa naomba kama iko chini ya uwezo wako hii ndugu yangu uweze kunisaidia tu mimi kama rafiki yako.
Naelewa ndugu yangu, ile inabidi ukate shaa. Ipo siku utashikwa na maradhi na hao marafiki zako unawategemea hawatokuwa. Hivyo basi inabidi ukate shaa ndugu yangu.
Naelewa ndugu yangu, hilo nitalifanyia kazi, ila nilikuwa naomba hizo pesa kidogo, at least niende nikasafishe hivi vidonda vangu.
Ondoa shaka, kabla sijaondoka nitakuwekea hiyo pesa, mtu akupeleka uko naye ama nikupeleke mimi ndugu yangu?
Hata haina haja ndugu yangu nipeleke wewe, kwa sababu niko na watu hapa hivi wengi tu, marafiki zangu wengine wanaweza kuniangalia hawana kazi. Haina haja wewe ndugu yangu, wewe uko na kazi ndugu yangu, bosi huko ya nini bwana nikusumbue tena uanze kunipeleka tena huku kunisaidia nisaidia. Mimi nilikuwa naomba tu huo msaada wako umetosha kwangu. Mimi nitatafuta tu mtu wa kunipeleka ndugu yangu.
Basi kama ni hivyo, usijali, nina kiasi fulani cha hela hapa, wacha nikusukumie, nina imani kitakusaidia.
Angusha na kucheka pale mambo yako yakikwama, hao ndio marafiki.
Rafiki wa kweli nina sijui. Rafiki wa kweli ni nani sitambui.
Rafiki, rafiki.
Vipi tena brother? Sijakaa hata masaa 2 tayari ushanitafuta. Ah, kuna nini tena? Maanake mambo yako chai rangi.
Tatizo lako mdogo wangu, una paparira nyingi sana, kitu ambacho cha kutoa pumzi siku zote.
Wewe sema kuna tatizo gani? Kama mshahara wako umekatika, sema nikusaidie.
Unaongea sana, ila ni sawa, nishakuzoea. Sasa ni hivi, kesho kutwa Jumatatu na kuhitaji ofisini, kibarua ushapata.
Sijakuelewa. Una maana gani ndugu yangu kusema hivyo?
Maana yangu ni hii brother, umepata ajira. Hii tabia yako kujifanyafanya hapo umepata ajali ili upate pesa, achana nayo ili uanze kibarua mara moja.
Ah, ndugu yangu, mimi niseme tu shukran. Yaani nimeamini leo kwamba rafiki wa kweli ni ndugu. Kwa jinsi nilivyohangaika ndugu yako mimi kutafuta kazi, wewe mwenyewe nadhani unatambua jinsi tangu mimi nimefutwa kazi vile nimehangaika kuitafuta hii kazi. Yaani nashukuru sana ndugu yangu kwa kunitafutia hii kazi. Mimi tu nikuahidi kitu kimoja ndugu yangu, sitawahi kuangusha hata siku moja. Mimi nitapiga kazi kwa bidii rafiki yangu.
Usijali ndugu yangu, kazi wewe ushapata. Mimi nadhani wacha niendelee na shughuli zangu zingine, mambo mengine tutamaliza hiyo siku tukionana.
Imani baada ya kujua walionizunguka ni masnitch. Marafiki wanafiki hawaishi, kila siku wanakufiksi. Unacheka nao, unasema nao, kumbe roho zao zimejaa chuki. Kama ulikuwa haujui kwamba rafiki zako ndio wanaangusha na kucheka.
Mzungu, hiki unachosema ni ukweli?
Ni kweli kabisa bosi wangu, hichi ambacho unachokisikia ni kweli kabisa. Yaani hata pale ulipotupata tulikuwa tunagombana kuhusu jambo hilo hilo. Yaani yule jamaa hajapata ajali kabisa, ni maigizo tu anatufanyia.
Kumbe huyu hajabadilika, na ndio maana nilikuwa na sita kumpa kazi kwa kampuni yangu.
Ah, sasa ndo nimeanza kupata picha kwa nini umwajiri huyu rafiki yako kwenye kampuni yako.
Binadamu sio waaminifu, Zungu. Sasa acha nikuongeze majukumu yako ya kazi. Kuna huyu mfanyakazi wangu hapa, huwa simwamini sana. Sasa nataka umfuatilizie, ila hakikisha unafuatilia kila nyendo zake anazofanya. Sasa hii siamini mtu kabisa.
Ah, bosi, hata mimi kichuzi wako huniamini pia.
Fanya kama vile nimekuambia, hakikisha kile kitu nimekuambia unafanya.
Sawa sawa bosi, hilo limeisha.
Nimepoteza imani baada ya kujua walionizunguka ni masnitch. Marafiki wanafiki hawaishi, kila siku wanakufiksi. Unacheka nao, unasema nao, kumbe roho zao zimejaa chuki. Kama ulikuwa haujui kwamba rafiki zako ndio wanaokuangusha na kucheka pale mambo yako yakikwama, hao ndio marafiki.
Rafiki wa kweli ni sijui. Rafiki wa kweli ni nani sitambui.
Sef, ile siku utakuwa na maisha mazuri unayotaka mimi, basi nitakuruhusu uwe na mimi, lakini kwa sasa hii ujitafute kwanza.
Lakini Sandra, mimi nishakupa mpango wangu na nakuahidi na kuhakikishia hii miezi 2 ikiisha, itakuwa pia mimi namiliki kampuni yangu na nitaendesha maisha yako vizuri vile wataka wewe.
Utaendelea kuwa chini ya bosi wako milele kama hautaamka. Tatizo lako unapenda vitu vizuri na una roho safi. Pambana, wanaume wenzio wasikutumie, na wewe una uwezo wa kuwa bosi. Amka, shauri zako.
Usijali, mimi nitapigana vile wataka wewe na nakuahidi kila kitu kitakuwa sawa sana.
Haraka yako ndio itafanya upate vitu vizuri kwa muda. Sasa wewe chelewa chelewa, utapata mwana sio wako.
Imani baada ya kujua walionizunguka ni masnitch. Marafiki wanafiki hawaishi, kila siku wanakufiksi. Unacheka nao, unasema nao, kumbe roho zao zimejaa chuki. Kama ulikuwa haujui kwamba rafiki zako ndio wanaokuangusha na kucheka pale mambo yako yakikwama, hao ndio marafiki.
Rafiki wa kweli ni sijui. Rafiki wa kweli ni nani sitambui.
Ndugu yangu, Nadhani siku yako ya kwanza leo kazini imekuwa vizuri sana, na nadhani kesho itakuwa rahisi zaidi ya vile imekuwa leo.
Kweli kabisa ndugu yangu, na mimi nikushukuru tu kwa hii kazi ulionitafutia. Yaani mimi kiukweli nikwambie tu ndugu yangu, nashukuru sana, na hii kazi mimi sitakuangusha kabisa, yaani sitakubali ipotee kiulaini. Mimi kazi nitaipiga kwa moyo wangu mmoja ndugu yangu.
Sasa kaka, wacha mimi nikuachie hapo. Nataka niuwe shemeji yako mara moja huko nyumbani. Si wajua tena majukumu haya.
Ah, naomba mwe shemegi brother. Lakini fanya fanya bwana shemegi, at least mlete nyumbani watu wamuone bwana. Maanake shemegi toka ameweza kumtaja au kwa shemegi jina. Mlete nyumbani bwana watu wamuone.
Wacha nikuondoe wasiwasi kaka. Hilo swala niachie mimi, nitalifanya kazi.
Ah, alifanyie kazi hili swala bwana brother. La muhimu sana hili swala. Mlete nyumbani bwana watu wamuone bwana.
Wewe nikuondoe shaka. Sawa kaka.
Unacheka nao, unasema nao, kumbe roho zao zimejaa chuki. Kama ulikuwa haujui kwamba rafiki zako ndio wanaokuangusha na kucheka pale mambo yako yakikwama, hao ndio marafiki.
Rafiki wa kweli ni sijui. Rafiki wa kweli ni nani sitambui.
Oh, rafiki, marafiki. Nimepoteza imani baada ya kujua walionizunguka ni masnitch. Marafiki wanafiki hawaishi, kila siku wanakufiksi. Unacheka nao, unasema nao, kumbe roho zao zimejaa chuki. Kama ulikuwa haujui kwamba rafiki zako ndio wanaokuangusha na kucheka pale mambo yako yakikwama, hao ndio marafiki.